Precious Holy Spirit. Roho Mtakatifu ndio somo langu la leo. Who is the Spirit? Tunaposema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, who is the Spirit kwa lugha nyepesi ni tunasema is the third person of the Godhead or the Trinity. Is the third person of the Godhead or the Trinity. Thank you, Holy Spirit. Sasa nimesema is the third person of the Godhead, ni kwa lugha ya Kiswahili naweza nikasema ni sehemu ya Mungu. Haleluya. Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu. Katika utatu wa Mungu ambao tunaamini, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Maana yake Roho Mtakatifu ni roho wa Mungu. Wakatoliki wanafanyaga zile ishara, si mnajua jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Maana yake it's tunavyosema wako watatu haimaanishi wako separate, ni kitu kimoja. Bwana asifiwe sana. Yaani ni Mungu mmoja lakini katika utatu. Kwa hiyo roho ni utatu wa Mungu. Haleluya. Kwa lugha tu ya Kiswahili na nakosa maneno lakini utanielewa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni Mungu kwa sababu ni roho ya Mungu. Bwana asifiwe. Na kwa nini nimesemeshwa kukuambia habari zake? Kwa sababu wiki iliyopita tumetoka kujifunza kuhusiana na kwamba tunampendeza kwa nini? Kwa imani. Now, ukijumuisha na swala la Roho wa Mungu utapata kukimbia sana na swala lako la imani. Haleluya. Sasa kimaandiko utaona ya kwamba Roho Mtakatifu alikuwepo tayari. Biblia inatueleza kule Mwanzo, kitabu cha Mwanzo mstari wa kwanza utaweza kuona pale Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, ni kwa mstari wa pili, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Umeona? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa vilindi vya nini? Vya maji, si ndio? Lakini kabla sijaelezea hapa, ndio maana utagundua ya kwamba kama ukisoma Biblia, Yesu kabla ya kuondoka alisema atamuomba Baba tupewe msaidizi, na huyo msaidizi si mwingine ila Roho wa Mungu. Haleluya. Nenda kwenye kitabu cha Yohana, tuweke msingi kwanza, halafu tuanze kutembea tembea huku nikuonyeshe. Haleluya. The book of John. Yohana ile sura ya 14. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiye, niko 17, Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia Roho Mtakatifu, Biblia inatueleza ya kwamba ulimwengu hauwezi kumuona wala hauwezi kumtambua, ila Biblia inatuonyesha ya kwamba sisi tunamtambua kwa kuwa anakaa kwetu. Haleluya. We know him because he dwells within us. The world does not know him. Sasa ndio maana ni muhimu tuelezane, how do we know him? Tunamjuaje? Tunamwonaje? Tumemfahamu vipi sisi watu wa rohoni? Na ndio maana tunakaa hapa, tunaketi, tunafundishana habari za huyu Roho Mtakatifu. Na make sure leo usisinzie. Mwambie jirani yako usisinzie.
Mwambie usipitwe na somo hili. Kwa hiyo kule mwanzo tunaona ya kwamba kwanza tunamuona kule, ndio maana sisi tunamtambua. Biblia inasema Roho wa Mungu alikaa juu ya, inasemaje Biblia ya Kiswahili pale? Vilindi vya Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji, si ndio? Yes, ni uso wa maji, si ndio? Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Kwa hiyo we see the Spirit. Roho tunamuona mwanzo kabisa yupo. Now let me show you something. Kwa hiyo hapa andiko hili linatuonyesha Mungu utatu. Mungu, Biblia inasema ya kwamba Mungu nayo nchi ilikuwa ukiwa, mstari wa pili, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Now, first tunaona Mungu anaiona dunia, si ndio? Halafu anaona giza. Lakini Roho wa Mungu yuko juu ya uso wa maji ametulia, si ndio? Halafu anasema, anaposema lile neno ni Kristo. Anasema na iwe nuru, halafu ikawa. Sema ikawa. Aliyefanya nuru pale ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu ana command, Jesus is the word, but Roho ni mtendaji. Bwana asifiwe. Now you understand something there? Unaelewa kitu eh? Kwa hiyo tunamuona Roho Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo. Na ukiendelea kusoma Biblia utagundua Roho huyu huyu wa Mungu aliyekuwa juu ya uso wa maji aliketi juu ya manabii, aliketi juu ya makuhani, aliketi juu ya wafalme. Na Biblia inatuonyesha ya kwamba hakukaa, hakureside, ila alishuka na kuondoka. Na ndio maana alipokuwa akishuka manabii wanatabiri. Ndio maana ghafla unamwona nabii Elia anashusha moto, ila ghafla anamkimbia Yezebel. What has happened? Nabii yule yule, alafu ghafla tena amemkimbia Yezebel. Manake Roho Mungu alikuwa anakuja na kuondoka. He was there in the beginning. Sawa? Na ndio maana hata manabii walikuwa wanatabiri kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa mfano Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya anatabiri juu ya ujio wa Yesu kwa uweza wa Roho. Miaka mingi kabla ya kuja kwa Kristo, Isaya anaona, anatabiri. Anasema, for unto you a child is born, unto you a son is given. Umeona? Manake watu wa Kiingereza hapo mtafaidi. Anasema tumepewa nini? Mtoto, si ndio? Hebu soma kwa Kiswahili inasemaje? Isaya 9:6. Watu hawawezi kufungua Biblia, mje SMC jamani. Kwa hapo hapo, kwa ajili yenu mtoto amezaliwa. Halafu anasema tumepewa mtoto, lakini ya Kiingereza inasema for unto you a child is born. Lakini anaposema tumepewa mtoto, a son is given. Kwa lugha nyingine iko hivi: mtoto amezaliwa ila mwana anapewa. A son is given. Anatabiri huyu ni si mwingine bali ni nani? Ni Kristo. Sema Kristo. Baada ya kutabiri, tunaona unabii wake unakuja kutimilika na kupeleka taratibu kumuona Roho wa Mungu kila mahali. Bwana asifiwe. It's important uweze kuelewa. Ndio maana nikawaambia wiki iliyopita, usielewe tu kwamba una imani, ielewe imani yako. Sawa? Know the faith you have. Tunamuona Roho wa Mungu anakuja kuonekana tena Ukiendelea kuyasoma maandiko, ukisoma kwenye kitabu cha Luka pale sura ya kwanza pale utaona wakati malaika Gabrieli anatumwa, anakwenda kumtembelea Mariam, si ndio? Anamtembelea, anamwambia salam Maria, si ndio? Umejaa nini? Haleluya. Anampa salamu, anamtumia salamu, anamwambia wewe ni nani? Anamwambia mimi ni Gabrieli ninayesimama kwa nani? Kwa Mungu, si ndio? Listen, kwa wale ambao hamfahamu, Gabrieli ni malaika ambaye anasimama mbele za Mungu kama messenger. Ni mtoa nini? Taarifa, ujumbe, analeta ujumbe. Kwa hiyo Mungu akitaka kuletea ujumbe kwa mfumo wa malaika, the one in charge we see in the Bible written is Gabriel. Hallelujah. Kwa hiyo malaika Gabrieli akija kwako anakuja kwa ajili ya kuleta ujumbe. Na ndio maana malaika yule yule alikwenda kumtokea mtu mmoja anaitwa Zakaria, ambaye mke wake alikuwa ni nani? Elizabeth, ambaye alikuwa ni kuhani mkuu kipindi hicho. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kuna malaika wengine mnamfahamu. Kwa mfano, in the Bible, Mikael ni malaika wa vita. Yaani ukiona uko kwenye vita, alafu Mungu akamwassign malaika Mikael, hujua umewin. He's in charge of battle. This is a giant. If you are shown, yani ukimuona katika roho utajua this is a man of battle. Hallelujah. Hana mchezo. Hallelujah. Prophet alisemaga watu waombe macho yafunguliwe, au tuombe hapo watu waone. I remember nilimwambia Pastor Jessica natembea na malaika watatu, akaniambia nawaona. Nilikuwa nimekaa ofisini namwambia hivi, natembeaga na malaika watatu. Akaniambia nawaona nyuma yako. Eti oh. You gotta ask the eyes of the spirit. Hatutembeagi tu hivi hivi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kachwe, hauko peke yako. Usiogope. Hauko peke yako. Roho Mungu anashuka kupitia, kwanza kabisa anatumwa Gabriel, si ndio? Gabriel anatoa taarifa kwa Elizabeth kwamba umejaa neema wewe. Yaani manake umepewa neema. Haleluya. You have received grace. Kivipi jambo hili? Kuna nini? Manake mbingu zimekuchagua ubebe nini? Mimba. Na hiyo mimba utakachozaa ni kitakatifu. Haleluya. Alafu Mariamu anashangaa, itawezekanaje jambo hili? Biblia inasema malaika akamwambia, Roho wa Mungu atakujilia juu yako. Tunamuona tena Roho wa Mungu anaonekana. Kwa hiyo Roho wa Mungu anasababisha vitu vizaliwe, vitu vitokee. Do you understand? Unaelewa? Now let me show you something. Kwa sababu Roho wa Mungu alikuwa ameketi juu ya Mariamu, Mariamu akaamini lile jambo. Halafu malaika akaondoka. In fact, malaika akamthibitishia akamwambia hivi, kuna mwenzako aliyekuwa tasa, sasa hivi ni mwezi wa 6, naye pia amejaliwa mtoto katika uzee wake, ambaye ni Elizabeth. Kwa maana nyingine, aliyekuwa anatakiwa kuzaliwa kwenye tumbo la Elizabeth tunamfahamu kama Yohana, kama unasoma Biblia. Now let me share with you something kwa mambo ya rohoni. Now, mimba imetungwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, si ndio? Wakati Mariamu amechukua mimba, akafunga safari, kitabu cha Luka kinatuonyesha, akaenda kumtembelea Elizabeth. Biblia inasema alivyomuona Elizabeth akamsalimia, kitoto cha Elizabeth kikaruka, akajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Kina mama, mtoto akipiga piga tumboni, elewa kodi. Wanaonyeshaga ishara watoto. Haleluya. Mtoto akaruka tumboni. Manake watu wa rohoni wanatambuana. Yaani ukikutana na mtu aliyejawa roho, roho yako inaelewa. There is something kuhusiana huyu mtu.
Bwana asifiwe sana. Nimekupa tu kitu hapo. Biblia inasema pale pale akajazwa Roho. Na alipojazwa Roho, Biblia inasema Elizabeth akaanza kutabiri. The same moment. Sema Roho Mungu. Sema precious Holy Spirit. I feel the winds of your love, the rains of your spirit. Do you feel him? Unamsikia? Au uko mwilini? Huwezi ukamuongelea alafu asiwepo. Nikwambie hivi, huwezi ukamuongelea Roho Mtakatifu asiwepo. Tutaelewana. Bwana asifiwe. Sasa tunaona pia baada ya utabiri huu, Roho Mungu amemkalia Mariamu, amebeba mimba, si ndio? Na baada ya muda akajifungua mtoto, right? Baada ya kuzaliwa Yesu alipokuwa anakwenda kubatizwa, tunaona jambo pia. Biblia inatuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 3 mstari wa 16, utaona ya kwamba wakati anaenda kubatizwa, Roho wa Mungu akashuka juu yake baada ya kutoka majini kwa mfano wa nini? Wa hua. Na Biblia inasema ya kwamba yule Yohana ambaye alikuwa ni cousin wa kwake, ni binamu, si ndio? Alipomwona aligundua. Ah, hallelujah. The Lamb of God, mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za ulimwengu. Kwa nini aliweza kuona? Aligunduaje? Anasema yule aliyenituma, Yohana anasema aliyenituma nitangaze habari za toba, si ndio? Na kubatizwa kwa maji. Aliniambia kwamba yule utakayemuona Roho akishuka juu yake ndiye huyo. In other words, Roho Mungu anakuja kukutambulisha. Bwana asifiwe. Listen, unahitaji utambulisho wa Roho Mtakatifu. Yesu ilibidi atambulishwe, na ndio maana kwenye haya maisha unahitaji kutambulishwa. Roho Mungu akija juu ya maisha yako, kuna utambulisho ataweka juu yako. Watu watajua ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Haleluya. Kwa you need kutambulishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana utagundua ya kwamba Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msiondoke hapa mpaka mvikwe nini? Nguvu. Kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza, niko mstari wa 4 pale. Sawa? Anawaambia msiondoke hapa mpaka mvikwe nini? Mvikwe nguvu. Alafu kisha ndio muwe mashahidi wangu. Haleluya. Kwa nini anasema mvikwe nguvu ndipo mwende mkawe mashahidi wangu? Kwa sababu yeye atakusaidia kukutambulisha kila unakokwenda kama mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunawaambia kanisani, usiende kama haujavikwa nguvu. Do not go before you have received power from on high. Hallelujah. From above. Lakini pia usivikwe nguvu alafu ukakaa hapo hapo. Haina maana. Sasa kuna maana gani Roho Mungu anakuja juu yako, anakuvika nguvu, alafu hata utoki kuwa shahidi wake, hautangazi habari zake? Why should the Spirit bestow power on you? Kwa nini akuvike nguvu halafu ubaki pale pale? Lengo ni kukutambulisha huko ulimwenguni. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni mwana wa Mungu. Na ndio maana utagundua kwamba maandiko yanasema ulimwengu huu unaugua ukitamani kuona udhihirisho wa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wakidhihirishwa. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa unajiuliza sasa, utambulisho, ananitambulisha kama mwana wa Mungu, ninapata wapi ujasiri wa kwamba mimi ni mwana wa Mungu? Alright. Biblia inasema ndiyo, Yohana 1:12, si ndio?
Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana, si ndio? Ndio wale waliaminio jina lake, si ndio? Waliozaliwa si kwa mapenzi ya nini? Ya mwanadamu, wala si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa njia nini? Ya Roho. Haleluya. Na ndio maana Biblia inasema hivi, thank you Lord Jesus. Warumi sura ya 8 mstari wa 14 anasema wale waliozaliwa kwa Roho ndio wana wa nini? Tusome Warumi 8 16 17 hadi 17. Kuna mtu mmoja ananifuatilia. Goja kwanza, goja kwanza. Tunamzungumzia nani hapa? Roho. Angalia sasa, utajuaje ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Kwanza anachokifanya Roho, anaanza kushuhudia ndani yako. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na nini? Na roho zetu. Manake anashuhudia pamoja na roho yako. How do I know I'm a son, I'm a daughter of God? Maana Roho wa Mungu anashuhudia pamoja na roho yangu kwamba no, I'm a son of God. Mimi ni mwana wa Mungu. Mimi ni mtoto wa Mungu. Na kama tu watoto tu warithi, warithi wa Mungu, tunaorithi pamoja na nani? Na Kristo. Haleluya. Kwa hiyo anayeshuhudia ndani ya maisha yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu ni Roho nani? Mtakatifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu anashuhudia wewe ni mtoto wa Mungu, na Biblia inasema kama tu watoto basi pia tu warithi, si ndio? Warithi wa nani? Wa Mungu. Manake alivyonavyo Mungu. Oh, ndio maana Yesu anasema vyote alivyonavyo Baba ni vya kwangu. Haleluya. Kwa hiyo anatuambia pia kwamba wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa Mungu. Warumi 8:14. Whoever is led by the Spirit is a son of God. Haleluya. Kwa hiyo kiufupi, kama Roho Mungu anashuhudia ndani ya roho yako ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa hiyo anayeshuhudia pia ya kwamba umesamehewa ni nani? Anayeshuhudia ya kwamba umetakaswa ni nani? Anayeshuhudia kwamba umekombolewa ni nani? Anayeshuhudia kwamba uko huru na laana ya dhambi ni nani? Anayeshuhudia pia kwamba wewe ni kiumbe kipya ni Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Na ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu. You need the Holy Spirit. Bwana asifiwe sana. Ni muhimu sana uelewe ya kwamba unamhitaji Roho wa Mungu. Okay, tunamwona Yesu Kristo ameshuhudiwa na Roho, si ndio? Baada ya kushuhudiwa na Roho, sura ya 3, sura ya 4 anapelekwa nyikani na Roho wa Mungu kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapelekwa na Roho wa Mungu wapi? Kufanyaje? Kwa nini anajaribiwa? Neno lililonenwa juu ya maisha yake ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa, manake mbingu zilifunguka baada ya Roho kushuka, si ndio? Akasema ninayependezwa naye. Anapelekwa nyikani. Jambo la kwanza, shetani anamtempt. Biblia inasema hivi, akapelekwa na Roho wa Mungu nyikani ili ajaribiwe, si ndio? Aliyekuwa anamjaribu pale ni nani? Ni Mungu au ni shetani? Shetani. He was taken into the wilderness to be tempted, but the tempter is the devil. Mungu anachokifanya, anakupeleka kwenye mtihani, anakuacha, ila yuko na wewe. Kwa hiyo Roho Mungu anapokuja yuko kukusaidia kipindi cha majaribu. Utajaribiwa. Haleluya. Utafanyaje? Utajaribiwa. Kwa hiyo anajaribiwa na shetani.
Lakini jambo la kuelewa ni kwamba ikiwa kama amekupeleka, yani Roho akikupeleka nyikani, uwe na uhakika yuko nyikani na yeye. Haleluya. Wote anipeleka Arusha afu uko Dodoma. Eh? Kwa hiyo kama Mungu anaruhusu uwe katika majaribu kama alivyoruhusu kwa Yesu, it is to prepare you. Bwana asifiwe. Majaribu yanakuja kukuandaa. Bwana asifiwe. Every time Mungu anaporuhusu majaribu, ujue ya kwamba Roho wake yuko kukusaidia pale. Unamhitaji Roho wa Mungu maana ndiye atakayekusaidia. Kabla ya kwenda nyikani hatumuoni Roho ameshuka, lakini aliposhuka Roho ndipo akapelekwa nyikani. Sijui kama kuna mtu mmoja ananielewa. Kuna watu wanajiuliza, kwa nini nipitie majaribu? Imani yako huthibitishwa kwenye majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako inathibitishwa nini? Kwenye majaribu. Do not be afraid ukipita kwenye majaribu. Bwana umenipima ukajua naweza kubeba. Mnafahamu wimbo? Anybody amesha kusikia wimbo? Jaribu ulilonipa ulijua naliweza. It means ya kwamba anapokuruhusu upitie mahali, amepima uwezo wako. Ame understand ya kwamba you are able to carry that test with you na uvuke. Hauwezi kupata jaribu linalozidi uwezo wako. It is impossible. Haiwezekani. Sema haiwezekani. Mwambie jirani yako haiwezekani ujaribiwe kupita uwezavyo. Tuhame kidogo. Ukitaka kuelewa kwa habari ya Roho Mungu, ndiye ambaye baadaye tunamwona Yesu anaanza kufanya mambo makubwa, ishara, anaponya watu. Biblia inatuambia ya kwamba ndiye aliyemvika nguvu hizo Yesu. Matendo ya Mitume sura ya 10:38. Matendo ya Mitume sura ya 10:38 utaona pale. Anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Hebu sema kwa Roho Mtakatifu na nguvu, sema na nguvu. Alafu naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tunaona ya kwamba Yesu pia anavikwa nguvu ya kufanya mambo makubwa. Anazunguka huku na huko kwa uwezo wa nani? Wa Roho Mtakatifu na nguvu. Ndio maana kuna watu wana Roho Mtakatifu ila nguvu hawana. Wananena kwa lugha sana, ila kwenye nguvu wewe wako chali. Hey, sikiliza. Yesu alikuwa na hekima na busara. Akawaambia wanafunzi, msitoke hapa mpaka mvikwe nguvu. Ukisoma Yohana sura 20 utaelewa kwamba alikuwa ameshawapulizia pumzi, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini hii ilikuwa ni special kwa ajili ya kuvikwa uweza. Mkristo lazima uvikwe uweza. You need the Holy Spirit to that power of God ambaye anasema na iwe nuru inakuwa. You need that. All right. Yesu anafanya miujiza, anafanya miujiza. Warumi 8:11 inasema ya kwamba Ikiwa roho yake yeye yule aliyemfufua Yesu katika wafu anaishi ndani yenu, roho yeye yule aliyemfufua huyo Kristo katika wafu ataiuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa. If the spirit of him that raised Jesus from the dead dwells in you, he that raised Jesus from the dead shall also vitalize your mortal bodies. Listen, iko hivi, anatukumbusha kwamba huyu tunayemzungumzia aliyempa nguvu Yesu, kwa kifupi alimfufua Yesu. He is the power that resurrected Jesus. Aliyeondoa jiwe, aliyeenda kwenye mauti akamfufua, ni Roho wa Mungu. Look at the Spirit of the living God. Alafu ndiye Roho anaishi ndani yako. The Spirit can manipulate death. Hey. Yani anaweza akaingia kwenye death akasema, you death become life. Death was not able to contain Jesus kwa sababu aliingia na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ndio maana ukiwa na Roho Mtakatifu, they cannot kill you. They won't kill you. Wakijaribu kukuua, wanakupanda. Wanafikiri wanakuzika, kumbe wewe ni mbegu, utaibuka tena. Haleluya. Oh Jesus. Mungu akusaidie kukamata hii. Itakusaidia sana. Sana. Roho Mungu ana, yani yule yule aliyemfufua, aliyemwezesha Yesu, kama anaishi ndani yako, Biblia inasema huyo naye atauisha na mwili wako ulio katika hali ya kufa. Kwa kumbe kama niko na magonjwa yanayoniletea hali za kufa kufa, oh Holy Ghost sit on me. Ayamando siate anamanda zigadon veledian sataya embratosi katela mantavi, akiingia uzima unakuwepo. Yani I'm just there. Tali a zedei. E. The Holy Ghost, the Holy Ghost, precious Holy Spirit. He's so precious. Na ndio maana anasema hivi, ye are of God little children, and you have overcome them. For greater is he that is in you than he that is in the world. Yohana wa kwanza 4:4 anasema ninyi watoto wadogo mmewashinda. Sawa, mmewashinda, maana aliyeko ndani yenu ni mkuu sana kuliko aliyoko. Aliyeko ndani yenu ni nani? Ni aliyemfufua Yesu katika wafu. Anaishi ndani yetu. Tumembeba Roho wa Mungu. Tumembeba the Spirit of God. He's also the spirit of prophecy. When he comes, we prophesy. When he comes, we see angels. When he comes, we see healing. Anaposhuka tunaona vitu vikubwa vingi. Things change. Hallelujah. You gotta believe in him. Lazima uamini. Sikiliza, Yesu alisema ya kwamba huyo atakuja. Atamuomba Baba atupe msaidizi mwingine. Na ndio maana alisema ya tufaa sisi yeye aondoke ili Roho aje. Alikuwa anakuja na kuondoka, lakini sasa yuko hapa. Yaani anaishi ndani yetu. Ulimwengu haumuoni na wala hauwezi kumtambua, ila sisi tunamtambua. Ndio maana tunapozungumzia mambo ya roho, wanaweza wakakuona kana kwamba umechanganyikiwa, kana kwamba hauelewi unachokizungumzia, lakini tunajua tunachokizungumzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimjua Roho Mungu, thank you Holy Spirit. Ukimjua Roho Mungu anakusaidia. Anakusaidia mambo mengi, tutafika huko nitakueleza, lakini wacha tu nikueleze hapo kwa sababu Roho Mungu ameniambia sema hii kwanza. Hallelujah. When you try him, you will know him. Utamjua. Huyu mtu akiwa na ushuhuda kama huu, akikwambia anaelewa.
Holy Spirit. When he comes, anapokuja kuna vitu vinatokea, kuna ishara zinatokea, kuna vitu utaviona. Na ndio maana alivyokuja siku ya Pentekoste, moto ulitokea, ndimi za moto ulimkalia kila mmoja. He comes with a sign. Wengine wakishukiwa na huyu Roho Mtakatifu wanatabiri, wengine wanacheka, wengine wanalia. Yani it's all about him. He's so precious. Ukimjua, he's so precious. Na anatamani sana kuwa na mahusiano na watu wake, watoto wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni maamuzi yako. Haleluya. Ni maamuzi yako sasa wewe ukiwa naye kwenye maisha yako, umruhusu yeye aendeshe msukani au wewe ndo unashikilia msukani wa maisha yako. Kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini wao ndo wanajiongoza wakati amewekwa kama msaidizi. Lazima umruhusu akuongoze. Usishike msukani mwenyewe, mruhusu yeye mwenyewe ashike msukani. He is the Holy Spirit. Akishuka huyo Roho Mtakatifu, Biblia inatuambia kwenye Warumi 8:26, yeye mwenyewe hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kuna nyakati tafika wezi hata namna ya kuomba haujui. Kuna vipindi watu wamepitia wananiambia kabisa, "Pastor, I don't know how to pray. Siwezi kuomba, sijui namna ya kuomba." Mruhusu aombe. Oh, I can tell you how many times ambapo niliamua kumwamini, nilipokaa kwenye maombi nikasema, Roho wa Mungu wewe uko hapa, sihitaji nikusikie kwenye hisia, ninakuamini ya kwamba uko ndani yangu. I'm telling you, all the times nilifanya hivyo, nilisikia shoti zinapita, halafu nikaanza kunena, sababu nimempa charge. I told him, "Take charge, Holy Ghost. Take charge, Holy Spirit. Take charge, Holy Spirit." He's a precious Holy Spirit. Yuko hapa katikati yetu. He is here. Tune in rohoni. Tune in rohoni. Anapokuja, Biblia inasema kwenye Warumi 5:5, anamimina pendo la Mungu ndani ya mioyo yetu. Haleluya. Anasema wakati mwingine tutapitia dhiki, lakini hiyo dhiki inatusababishia kitu kinaitwa saburi. Saburi inatengeneza kitu kinaitwa moyo wa uthabiti, na moyo wa uthabiti unatengeneza kitu kinaitwa tumaini, na Biblia inasema tumaini halitayarishi, maana pendo la Mungu limemiminwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Anapokuja Roho Mungu anamimina pendo ndani yako. You begin to love like you have never loved before. Unaanza kuangalia watu katika pendo la Mungu. You begin to share the love of God kwa sababu you feel the love of God by his Spirit. He is a precious spirit. He is here. Yuko hapa katikati yetu. You cannot talk about him and he doesn't appear. You cannot talk about him and he doesn't show up. You cannot talk about him. You cannot talk about him. You have to understand him. Anatamani akusaidie. Anatamani akusaidie kuomba. Anatamani akusaidie shida yako. Anatamani, amekuja kama msaada, amekuja kama msaidizi. Manake anayo nguvu ya kukuvusha, anayo nguvu ya kukuwezesha, anayo nguvu ya kubadilisha maisha yako. Na akija anakuja na vipawa vyake. When he comes, when he comes, when he comes. When he comes, he comes with everything he has got. He comes with his power. He comes with his ability. He comes with his gifts. He comes with the eyes to see. People begin to see. People begin to prophesy. Kwa sababu he has come. Kwa sababu anakuja na anashuka. You can feel him. You can know him. You can discern him. They that are led by the Spirit, they are the sons of God. Wale wanaongozwa na Roho wa Mungu ndio wana wa Mungu.